Kuna hizi apps ambazo leo najisikia sana kushare na wewe kwa sababu zimenisaidia na ninaamini kwamba zitakusaidia na wewe ambaye ulikuwa bado hujajua kwamba teknolojia mahali ambapo imefika kwa sasa, kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya ambavyo kumbe vingeweza kufanywa na teknolojia ambazo ni rahisi tu zinazoweza kuwa tu kwenye simu yako au kwenye chombo chako cha kielektroniki kama simu hivi. Nafikiri umewahi kusikia neno AI, kifupi cha maneno Artificial Intelligence. Nikisema Artificial Intelligence, wengi wanapenda kusema akili bandia, lakini sina uhakika sana kama ni Kiswahili fasaha kama tukisema akili bandia, lakini mwelekeo ni huo huo kwamba ni apps ama ni teknolojia ambazo zinafanya kazi kama ambavyo akili ya mwanadamu inafanya. Kwa sasa hivi ziko apps nyingi zinazoingia kwenye simu, ni nyingi sana kwenye Play Store na App Store ambazo zinafanya kazi kama AI, ingawa mara nyingi zinatumia majina kama chatbots, kama robot za kuchat nazo, unazipa command zinafanya shughuli mbalimbali ambazo unataka zifanyike. Kwa mfano, yako mambo mengi mtu kama mimi ambayo huwa napenda kufanya, yako kichwani tu, yapo kwenye moyo wangu na ninataka kuyaandika, lakini sina muda wa kuyaandika au nimechoka. Lakini kuna app kama hii ya ChatGPT. Hii hapa nikifungua nikaenda hapo chini kuna sehemu ya Ask Me Anything, afu hapo pembeni kuna mic. Nikigusa hiyo mic hapo naweza nikaanza kuiambia, nikaanza kuongea tu chochote, nikaongea hata kwa dakika 30 na maneno yote ambayo ninakuwa nimeongea na yanakuwa yanajitype hapo. Yaani ile hiyo AI hii chat ya GPT inanisaidia kutype vitu ambavyo ningetumia muda mwingi kwenda kutafuta karatasi au hapa hapa kwenye simu kuanza kutype, lakini yenyewe inaniandikia vizuri. Kitu tu ambacho sijapenda ama labda naona hakijafanikiwa vizuri ni lugha ya Kiswahili. Hizi bots zimewekewa pia lugha ya Kiswahili, lakini inapofika kwenye suala la kuandika kile ambacho unaongea, huwa naona inashindwa kuandika kwa ufasaha kama ambavyo ukiongea Kiingereza ama lugha zingine, yani inaandika kwa ufasaha sana, kwa ufasaha mno. Lakini pengine ukiuliza maswali ya Kiswahili, kuambia labda kitu fulani ni nini, maswali tu kama vile unavyoweza kuandika kwenye Google, huwa ukiuliza kwa Kiswahili itakujibu vizuri, maandishi ya Kiswahili mazuri, Kiswahili kilichonyooka niseme. Lakini kwa habari ya kutype maneno ambayo unasema, kwa kweli kwenye upande wa Kiswahili bado haijaweza. Ila naipenda kwa sababu inafanya kazi vizuri. Hizi AI zinafanya kazi nyingi nzuri. Kwa mfano, kuna wakati mtoto wangu mdogo anaweza kaja na swali ambalo nikimwangalia naona linamshinda. Ni homework anakuwa amepewa shuleni, lakini nikimtazama naona kwamba hii homework hii atakuwa hawezi kuifanya. Kwanza hana hata muda mrefu kiasi hicho wa kushughulika, labda ameambiwa compose a short story telling the experience you got when you visited a hospital for the first time. Sasa mtoto atunge story ambayo inahadithia kile ambacho kilitokea siku ambayo alienda hospitali kwa mara ya kwanza, alijisikiaje, alipata nini, nini kilitokea, story nzima. Sasa story kama hiyo mpaka inahitaji muda, na mimi anaweza akaniuliza, "Please daddy, hebu nisaidie kitu kama hiki hapa." Na mimi sina muda, siko kwenye muda wa kutunga story, ninaingia tu kwenye AI hapo na type tu hiyo swali hapo, inanitengenezea story ya kwangu mwenyewe. Haimaanishi kwamba itakuwa imechukua mahali, inatengeneza ka story kafupi kazuri, Kiingereza kimenyoka vizuri, nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wakati mwingine ukiwa unataka labda ikuandalie CV, ikuandalie sijui proposal, ikuandalie sijui ikutengenezee hadithi nzuri fupi tamu, hadithi nzuri fupi ya huzuni, inakutengenezea. Lakini kuna app nyingine nisiache kukuambia ambayo inaitwa Bing. Hii ni chatbot. Zote hizi hapa bado kwa sasa hivi ziko free, sijui kama baadaye wataanza kuzilipisha, ila naomba wasifanye hivyo, maana chatbots nyingi pia huko ziko za kulipia, zinalipiwa. Lakini hizi hapa bado ziko free na zinafanya kazi nzuri sana. Hii Bing hiyo ndo hii hapa Bing ni hii kweli na yenyewe inafanya kazi kuliko hii ambayo nimetoka kuonesha ya ChatGPT.
Kwa sababu hii hapa ina uwezo wa ukapiga picha, let's say umepiga picha kifaa fulani ambacho unacho hapo nyumbani kimeharibika, ukaiuliza, kuna sehemu ya picha hapo chini kwenye Ask Me Everything, unaona kuna alama ya kamera, unayabonyeza hapo, unapiga picha ama video, afu mradi tu uwe na sehemu ambayo ina network nzuri, afu unaiuliza hapo juu ya hiyo, kuna Ask Me Anything inatokea hapo juu, unauliza kwamba nifanyeje hapo. Ina kwanza yenyewe tu inaanza kuchambua kwamba hapa kwenye picha naona hiki, naona kile, naona kile, naona kile, sijui na nini, inaanza kutoa maoni yake, kitu kiko hivi na kama, yani ushauri mwingi sana tu mzuri. Kitu tu cha kukumbuka ni kwamba picha yako iwe clear kiasi fulani, isiwe na giza giza sana, na inaweza kusema kweli ikakupa ushauri mzuri kabisa wa ukweli, kwa sababu hii ni intelligence kabisa kubwa. Lakini sio hivyo tu, kitu ambacho nimegundua ni kwamba ukianza kuiuliza maswali ambayo ni offensive haitajibu. Maana hapa najua watu wengi watachezea hizi bots kuuliza maswali ya kichokozi, yenyewe haijibu. Inakujibu lakini inakwambia unajua mimi siwezi kukujibu swali kama hili. Ina kiungwana tu inakwambia. Unaona eh? Lakini pia sijasikia ubaya wowote kuhusiana na hizi chats. Labda nimeona criticism moja kwenye hii ya Bing kwamba yenyewe inakataa kusema jokes, yani inakataa kumtania Donald Trump, lakini inakubali kumtania Joe Biden, kwamba kuna biasness fulani hivi ipo, mara inakataa sijui kuwatania wanawake sijui wa wapi, lakini inakubali kutania, yani kama vile ina restrictions fulani hivi. Pia inajua kulinda privacy za mtu, kwa hiyo usichukue picha ya mtu kwa ukaanza kuuliza maswali, huyu ni nani, yuko wapi, anakaa, yenyewe ina limitations zake na inalinda privacy za watu. Kwa hiyo usijaribu kuinani, ingawa itakupa ushauri kwamba ukitaka kufahamu hivi nenda kule, huyu mtu sijui kama unataka kumjua au kumtrack, nenda kwenye sehemu fulani, fanya vile, kule ukienda utapata maelekezo yote. Lakini kimsingi ni apps ambazo zinasaidia sana, zina mambo mengi mazuri na zinafanya kazi zangu vizuri kusema kweli. Kama vipi, kama hutojali unaweza ukaingia Play Store ama App Store uka download apps hizi ChatGPT au Bing, na zingine ukaenda kuchagua hata kama ni za kulipia, kama unaweza uka afford ambazo zina features ambazo hizi hazina, unaweza ukafanya hivyo. Mimi ni Raphael Mtui, hii hapa ni Rgs TV. Usiache kubonyeza neno subscribe na kuilike hii video na hata kuishare, si ndio? Usiwe mchoyo kama ambavyo na mimi kuwa mkarimu kama ambavyo na mimi nimefanya.